Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya Jumapili hii ya baraka ya siku ya leo, na ni Jumapili ya kwanza kabisa kwa mwezi huu wa Aprili. Mungu amekupa neema, umeshatumia miezi mitatu katika mwaka huu wa 2023. Ni kwa neema, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Basi mtu wa Mungu, leo tunaanza ujumbe mwingine mpya ambao tutakuweko nao kwa vipindi vingi, na wale ambao ni mara yenu ya kwanza kabisa kututazama ama kutufuatilia, naitwa mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea Dodoma, Tanzania. Tuko hapa Dodoma tunamtumikia Mungu, na nikukaribishe sana kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Pastor Kishimbo. Kuna masomo ambayo tayari tumeshaanza nayo tangu mwezi Januari, ni mazuri. Ninakukaribisha sana kuingia, kutembelea akaunti yetu, kufuatilia, na hata wewe ambaye tayari umesha kuwa ukianza kufuatilia, usisikilize tu mara moja, hapana. Wakati mwingine hata mimi ninakaa na kusikiliza na kusikiliza, ninabarikiwa na ninapata pia kitu kingine katika kusikiliza na kufuatilia hivi vipindi. Kwa hiyo karibu, utakuta kuna somo ambalo tulianza nalo mwezi Januari la maisha ya uadilifu na matokeo katika Kristo. Baadaye tukaingia kwenye ujumbe mwingine ambao Roho Mtakatifu alitupa kwa habari ya nguvu iliyoko ndani ya toba. Na Jumapili hii ya leo Mungu ametupa tena ujumbe mwingine ambao ni nafasi ya mwanamke. Tutajifunza nafasi ya mwanamke kibiblia ama nafasi ya mwanamke katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuanzia Jumamosi sasa ambayo inafuata ya Jumamosi inayokuja, tutaanza kurusha vipindi kwa ajili ya watoto wetu. Tunawashukuru sana, niwashukuru sana. Kuna watu ambao wanatuombea, lakini kuna watu ambao kabisa kwa imani wameanza kutusapoti. Tunawashukuru sana, endeleeni kutuombea. Lengo ni kutangaza habari za ufalme wa Mungu kwa usahihi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo na mimi nimeona vema, nakumbuka wakati naanza kufanya kile kipindi cha kwanza nilisema Mungu amenisemesha kwa habari ya huduma hii ya mitandaoni kwa muda mrefu, lakini nimekuwa nikimuomba Mungu wakati wote, naanzaje? Mungu amenipa neema ya kuanza mwaka huu 2023. Kwa kweli sasa hivi kumekuwa kuna mafundisho mengi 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 ambayo yanapoteza watu. Sasa imefika mahali yako wapi basi mafundisho sahihi, ili kwamba sasa watu waelekeze ya kwamba jamani, ingia sehemu fulani utapata kitu sahihi ambacho kitakusaidia kukujenga na kukusogeza hatua moja kwenda nyingine kwa usahihi. Kwa hiyo wale wote ambao wanatufuatilia, endeleeni kutuombea. Endeleeni kutuombea, lakini endeleeni kutusapoti. Kuanzia Jumamosi ijayo tutaanza kurusha vipindi vya watoto kabisa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Sasa hivi tunafahamu kabisa kumekuwa kuna wimbi kubwa la ushoga, vijana wetu wanaharibikiwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwasaidia watoto wetu, kuwafundisha imani, kuwapa misingi. Unajua Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo hata iache hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ni kuombe mzazi mlezi ambaye unanisikiliza, unanifuatilia katika vipindi vyangu hivi vya Leo Katika Madhabahu, kuanzia Jumamosi ijayo tutakuwa na vipindi maalum vya watoto. Kwa hiyo mtoto wako unafika mahali unamwona ana ufahamu wa kutumia simu, ana uwezo wa kusoma kwenye simu, basi ifike mahali muwezeshe kwamba leo Jumamosi kuna kipindi pamoja na mchungaji Kishimbo. Je, umejifunza nini? Na tutakuwa tunatoa na mitihani. Tutakuwa tunatoa maswali kila mwisho wa mwezi, lakini kila baada ya miezi mitatu tutakuwa tunatoa mitihani. Na kuna group la WhatsApp ambalo tumelianzisha, tutaweka link kwenye akaunti yetu hapo kwamba wale ambao watakuwa wanahitaji maswali yale kwa ajili ya watoto na notes pia. Hata hizo vipindi vyetu tutakuwa tunaweka kule, tutakuwa tuna free PDF ambayo utaweza kusoma. Unajua kuna watu wengine hawana huo muda wa kupenda kutazama.
Wengine wanapenda kusoma. Kwa hiyo tutakuwa tunaachilia haya masomo yote yale ya mwanzo, tutayatengeneza vizuri, tutakuwa tunayarusha mfumo wa notes kwenye hilo grupu la WhatsApp. Kwa hiyo link itawekwa hapo kwa ajili ya wewe kuingia na kuchukua hizo notes. Na kwa ajili ya watoto wetu hivyo vipindi notes zitakuwepo kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo wape, wasisitize wasome. Mitihani tutakuwa tunatuma na tutakuwa tunatuma pia na namna ambavyo masahihisho yake. Tutakuwa tunafanya na masahihisho na kutuma pia majibu ili kwamba umsaidie mtoto aweze kukua katika maadili mazuri, umsaidie hata usipokuwepo duniani, huyu mtoto basi akaendelee kukua kwenye hayo maadili uliyomwachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tutaanza na somo jingine la nafasi ya mwanamke kibiblia, nafasi ya mwanamke kiroho. Sasa kwa vile leo ni siku yetu ya kwanza, nitakwenda kumwomba Mungu, alafu tutaanza kuweka msingi wa somo hili. Msingi wa somo hili. Mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa neema ulionipa Mungu ya kufanya kazi yako kwa njia hii ya mitandao ya kijamii. Mungu, naamini kuna watu ambao utawafikia, kuna watu ambao unawafikia katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba kabisa neno lako hili lina nguvu ya kuweza kubadilisha, lina uwezo wa nguvu wa kutengeneza, lina uwezo nguvu wa kuokoa. Ninaomba Mungu katika jina la Yesu ukatusaidie kila mmoja atakayesikia. Mungu, mpe neema ya kuongezeka, kukua na kuweza kusimama kwenye kusudi lako. Ninawaombea wanawake wote katika jina la Yesu. Wakati somo hili tunapoendelea, Mungu kusema na sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu, Mungu naomba wape neema ya wanawake kusimama kwenye nafasi zao katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho tunaanza kujifunza ili somo jipya la nafasi ya mwanamke kibiblia ama nafasi ya mwanamke kiroho, sio tu somo la wanawake peke yao, lakini pia hata wewe baba, kijana, unahitaji kujua kwamba ndani ya mwanamke Mungu ameweka vitu gani, mwanamke ana nafasi gani. Kwa hiyo kwa kuanza leo tutaanza na kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2. Tutasoma mstari ule wa 18. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitarudia tena kusoma. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andika dondoo ya kwanza, msaidizi. Pointi ya kwanza ni msaidizi. Mungu anasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndani ya mwanamke Mungu ameweka uwezo wa kusaidia. Kila mwanamke unayemuona chini ya mbingu, Mungu amemuumba akamwekea ndani yake uwezo. Unajua Mungu anasema kwenye Mithali ile 16, anasema Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi. Kila kitu amekifanya kwa kusudi. Kwa kila mwanamke, kusudi la kufanya kwa mwanamke ni kuwa msaidizi. Kwa hiyo kama Mungu amemfanya kuwa mwanamke kuwa msaidizi, wewe una uhakika Mungu ameshaweka uwezo wa mwanamke kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ameweka huo uwezo ndani yake. Ni kama vile unajua ukisikia mahali wanatangaza nafasi za kazi, kuna sifa wameziweka pale, kuna qualification zimewekwa pale kwamba tunataka ili kwamba huyu aweze kuapply kujiunga na chuo, kuwa mwanajeshi, awe kwanza amepita JKT, awe sijui ana umri fulani, awe sijui amesoma elimu ya aina fulani na aina fulani na aina fulani. Kuna sifa pale zimeainishwa kwamba awe na uwezo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya mwanamke Mungu ameweka uwezo, amemwekea uwezo wa kusaidia. Kuna mfanyabiashara mmoja namfahamu hapa Dodoma. Mfanyabiashara mkubwa tu. Kwenye biashara yake amewaweka vijana wa kike ndio wanaosimamia biashara yake, na biashara zinaenda. Kwa sababu gani? Amejua. Wakati mwingine watu wanaanza kutafsiri kwamba unajua ameweka mwanamke pengine unajua wanadamu tumejua wakati mwingine mawazo tu potofu. Unasema ameweka vile kwa sababu anajua wanawake hamna hiyo hiyo. Mtu amejua kabisa, huyu mfanyabiashara amegundua kabisa nature ya hii biashara yangu ili iweze kwenda Ninahitaji wanawake, nahitaji wasichana ndo wakae kwenye kufanya kazi. Lakini na sio tu kila mwanamke. Wanafanya na interview, wanaangalia kwamba ana kile kitu ambacho nakihitaji. Na kweli biashara inaenda. Kwa sababu amegundua kwamba ndani ya mwanamke kuna neema ambayo Mungu ameiweka ya wao kusaidia. Ni wasaidizi, wana hiyo sifa. Na wakati mwingine sisi wanaume, tena pengine sisi ambao tumeoa, tusifike mahali kusema huyu mwanamke bana, mbona mimi hanisaidii chochote? Hana msaada wowote kwangu. Nimempa mtaji wa biashara kashindwa, nimempa hiki kashindwa. Bado hujajua. Bado hujajua kufungua huo uwezo ulioko ndani yake wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza la muhimu katika tunapoweka msingi wa somo hili wa nafasi ya mwanamke kibiblia ama nafasi ya mwanamke katika ulimwengu wa kiroho, jambo la kwanza la msingi la kufahamu ni kwamba ndani ya mwanamke amewekewa uwezo na Mungu wa kusaidia, kuwezesha. Ukisoma Biblia, shetani alikuwa na jambo lake, alikuwa anataka kumwangusha mwanadamu kutoka kwenye kusudi la Mungu. Angalia, alimtafuta kwanza mwanamke ili aweze kufanikisha jambo lake, na alifanikisha. Shetani alitegea Adamu, hayupo, akaanza kumsemesha ati hivi ndivyo Mungu anavyosema. Basi Hawa alipoingia, akaingia akamshawishi na Adamu, wakala tunda, wakamkosea Mungu, na Mungu akawatoa kwenye ile bustani ya Edeni. Kwa nini? Shetani alifahamu kabisa ndani ya mwanamke kuna uwezo wa kufanikisha jambo. Kwa hiyo kama mwanaume unatafuta usaidizi, basi tafuta usaidizi kwa mtu sahihi. Sisi ambao tumeoa, wake zetu ndo watu wa kwanza wa kutusaidia kuweza kufikia maono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili jambo la kwanza ni la muhimu la kufahamu na kulichukua na kwenda nalo. Kwa na wewe mwanamke unayenisikiliza, fahamu kabisa, yani wewe ndani yako una uwezo wa kumsaidia huyo baba. Kuna vitu anashindwa kufanya, kuna vitu anaenda anarudi anashindwa. Yaani fahamu kabisa kuna namna ambavyo wewe unatakiwa kujua ni namna gani ya kumsaidia huyo baba aweze kufikia kule anakotaka kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Tumeanza, huu ni msingi, tutaendelea na haya. Yako mambo sita muhimu ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mwanamke. Alafu baadaye tutaingia sasa kwenye nafasi ya mwanamke kibiblia ama kiroho. Mwanamke amesimama kwenye nafasi gani? Ana umuhimu gani kwenye jamii yetu katika ulimwengu wa kiroho? Nilikuwa ninajaribu kufuata kabla ya kuingia huyu mama, hii nchi ilikuwa inaongozwa mchaka mchaka sana. Mchaka mchaka sana. Na nilikuwa nasikiliza bunge siku moja, nikasikia mbunge mmoja akawa anasema wakati wa Mheshimiwa Rais Magufuli ni mbunge mmoja pekee tu ambaye alisema kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais Magufuli. Mmoja tu ndo alisema, lakini wengine wote huyu mbunge alikuwa anasema walifiata mkia. Kwa nchi hii ilikuwa inaendeshwa mchaka mchaka. Sasa imefika mahali huyu mtu kamaliza safari yake, akaingia mama. Unajua angeingia pengine mwanaume, pengine nchi ingegawanyika vipande vipande, kwa sababu kuna mbunge mwingine nilimsikia kule Mwanza akawa anasema, akawa anakanusha, yaani anafanya mpaka press, anafanya jamani, hakuna sukuma gang, hakuna vitu kama hivyo. Yaani ukishaona mpaka, yani saikolojia inasema ukishaona mpaka mtu anatumia nguvu kubwa kusema kwamba hichi kitu hakipo, maana yake kuna namna kilikuwepo. Ni sasa na mtoto ukimwambia wewe umekula sukari, anasema sukari ilikuwa pale. Unajua kabisa hapa kuna namna kitu kilikuwepo. Kwa hiyo pengine hii nchi angeingia mwanaume mwingine, hii nchi pengine ingegawanyika vipande vipande. Lakini mama alipoingia, kwa sababu ni mama tu, yani kwa namna, kwa nafasi yake tu ni mwanamke, unajua kuna namna fulani nchi imetulia. Miaka amefanya jambo kubwa sana. Wale ambao wako rohoni wanafahamu. Yani kati ya kipindi ambacho nchi hii tumepata neema na Mungu alijua, yani Mungu anajua sana. Yani Mungu ni fundi mno. Alijua kabisa hapa katika kipindi hiki ambacho unajua, kwa sababu yule mheshimiwa alipoondoka kuna vitu alikuwa anasema ana makinda. Yaani kuna vitu ambavyo Mheshimiwa Magufuli alivionyesha kwamba vinawezekana kwenye nchi. Kwamba hiki kumbe kinawezekana, mbona hii kafanya imewezekana. Kwa pengine angeingia mwamba mwingine na yale makundi pengine yaliyokuwepo katikati mle humo wanaposema watu wanasiasa hawa, pangetokea mtafaruku mkubwa.
Hawa wanavuta huku, wanavuta huku. Lakini Mungu katika kipindi hiki akaamua kutuvusha, akamweka mama. Mama akamaliza pressure yote. Nchi sasa hivi inakwenda. Japo kwa kuna mambo mengine ndio kuna changamoto, kwa kukosekana changamoto, lakini nchi imetulia, tunaenda. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tutajifunza vitu vingi sana katikati ya somo hili, na nikuombe kabisa ukiwa ni mwanamke usiache kufuatilia hata kipindi kimoja. Yaani kuna vitu vingi utajifunza. Jambo la kwanza la muhimu tumeona ndani ya mwanamke amewekewa uwezo wa kusaidia kufanikisha jambo. Yes. Mungu akubariki sana. Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Nikukaribishe tena Jumapili ijayo, usiache kutufuatilia. Viko vitu vingi vizuri sana vya kujifunza kuhusiana na hii nafasi ya mwanamke. Mwanaume yeyote ambaye anajua nafasi ya mwanamke katika ulimwengu wa kiroho, huyu mwanaume lazima afanikiwe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya Jumapili hii njema ya leo. Asante kwa ajili ya utumishi ambao umeweka ndani yetu. Mungu, tunaomba neema yako ya kuongezeka. Tunaomba utupe nguvu ya kuendelea katika jina la Yesu. Mungu, naomba kwa ajili ya ujumbe ambao umetupa kuanzia hii Jumapili ya kwanza ya mwezi Aprili. Mungu, tunaomba utupe neema ya kuendelea mbele katika jina la Yesu. Kamsaidie kila atakayekuwa amefikiwa na ujumbe huu. E Bwana, kampe kitu cha kuweza kusogea mbele. Kampe kitu cha kuanza maisha mengine katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Karibu tena Jumapili ijayo kama vile siku hii ya leo. Amen.